Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, hivi unavyoona ni pilika pilika zote za kumsaka mzee Kilinge hivi katika kupita pita kwangu huku na kule kuulizia, hatimaye unavyoona hizi zote pilika pilika hizi, kikubwa ni kusubscribe tu hapa na kulike na kucomment. Hatimaye nimeshampata mzee Kilinge, yupo hapa bwana. Nijaribu kupiga naye story mbili tatu kwa sababu nimevamia na taarifa kamili ilikuwa haipo.
Nitakupigia, niko nyumbani sasa hivi kwanza tutaongea.
Yupo nyumbani hapa.
Umeelewa?
Kikubwa subscribe ili upate, ananiambia ana nyeti nyingi zaidi hapa.
Ah, poa.
Hapa ndipo ninapofika ili tuweze kupata mazungumzo mazuri.
Basi wewe njoo nyumbani.
Ana nyeti nyingi sana za kukumegea.
Eh, njoo nyumbani hapa kwanza alafu basi tuongee.
Na hatimaye pilika pilika zote zinakomea hapa kwa mzee Kilinge, msemaji ambaye niko naye karibu hapa bila wasiwasi.
Eh. Ah, wewe mwambie bodaboda hapo kulete. Ah, poa.
Leo bwana, ndio mzee Kilinge, habari ya ukimya mwingi kwanza.
Ah, safi. Mambo vipi ndugu yangu? Safi kwema.
Nimetumia gharama nyingi sana kukutafuta hapo ulipo. Isitoshe wapenzi na wasikilizaji na watazamaji wa Rama White TV walikuwa na hamu sana, kimya kingi, hawaja kusikia kulikoni mpaka dakika hii unasema una nyeti kwanza. Huko ulipokuwa, hebu nipe sifa ya taarifa huko ulipokuwa, watu wanasubiria sana kwa hamu ili wakusikie. Una lipi la kuambia?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku nyingine tena salama, na baada ya pilika pilika sikukuu na leo ndo tunaimalizia. Alhamdulillahi rabbil alamina kwa kutuwezesha uzima aliotujalia Mwenyezi Mungu. Kuna wengine tena wako hospitalini, kuna wengine tena wametangulia mbele za haki. Sisi aliotujalia Mwenyezi Mungu sio kwamba hatupenda sana au inakuwaje, lakini maana yake inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo, kwa sababu sio kwamba wale waliotangulia mbele za haki kwamba hawapendwi. Hapana, wote anawapenda waja wake, ila sisi muda bado wa kwenda mbele za haki. Kwa maana hiyo nashukuru ndugu mwanahabari, leta habari.
Ni lipi ulilonalo basi ndugu watazamaji wa Rama White TV wanasubiri kwa hamu sana ili wapate, kwa sababu muda hujawajuza.
Naweza kasema baada ya pilika pilika muda mrefu sijawajuza, lakini nimeona mitandao mbalimbali na nimeona taarifa mbalimbali, wadau wakubwa wakubwa wamerudi, watu wanakamatwa, wanapelekwa mapolisi, watu wanafungiwa wadau, unaona wa mpira, watu wanafungiwa wanachama wa makolo. Umeelewa vizuri eh? Baada ya pilika pilika nimedondoka na nilikuwepo katika hayo mambo yao na kuyafuatilia na kujua kiundani yale yalikuwa, kwa sababu mimi ndio mzee wa nyeti na mimi mzee wa kilinge, sio kilinge, yani kilinge kinaangalia ya baadaye, yani maana tafasiri ya kilinge, kilinge kina kitu kuangalia yale ya baadaye, sawa, sio sasa hivi.
Kwanza ngoja nikurudishe, ulikuwepo vipi? Mwanafamilia ama vipi? Ulikuwepo kwenye matukio unaosema ulikuwepo mwanafamilia ama kumbe nao ni familia kule?
Mimi sio familia bwana, siwezi kuwa na familia. Hebu ndugu mwandishi kidogo kwanza nitake radhi.
Kwa sababu bosi amerudi, ndio nasema ulikuwepo.
Siwezi.
Sasa kama ulikuwepo kule ni mwanafamilia.
Ndugu yangu, hebu nitake radhi. Umenitafuta ndugu yangu, unaambia mimi familia ya Simba kweli? Au umekuja nyumbani unaambia mimi familia ya Simba kweli?
Mzee Kilinge, neno lako umesema ulikuwepo ndo linanipa wakati mgumu. Yaani ulikuwepo ni katika tukio lizima, sababu kama ni mwanafamilia useme tu watu wajue.
Mimi sio familia ya Makolo na siwezi kuwa familia ya Madunduka. Hata kama mama yangu ni Simba. Umeelewa vizuri? Mama yangu mimi Simba. Umeelewa? Lakini siwezi kuwa familia ya Madunduka. Mimi nilikuwepo katika ile eneo la baa walipokafanya mkutano wa kihuni. Unaona bana, watu wanauona kama mkutano, lakini mkutano wa kihuni, lakini uhuni huu umeanza toka enzi na enzi. Kwa sababu Simba kufanya mikutano baa wamezoea, kufanya mikutano gesi wamezoea, kufanya mkutano popote popote pale wao wamezoea. Hawa ndio maana wakaitwa nini? Simbilisi wahuni. Hawa ni simbilisi, yani wahuni. Umeelewa? Wanafanya mkutano siku ile ambayo yani ujue kusema ukiongoza Madunduka na analekuwepo juu yule anakuwa dunduka vile vile. Waliofanya mkutano ule waliokuwepo kwenye bodi ya nini? Bodi ya nini sema? Si bodi ya Simba.
Ndio.
Waliofanya ule mkutano walikuwa bodi ya Simba.
Ndio.
Sasa ni watu ambao ulitegemea wapate uweledi wakakae sehemu wazungumzie yaliyokuwa sahihi. Wangeenda lazima wangeenda hata kwenye media angalau wangesema wameenda sehemu sahihi. Lakini sasa leo hivi watu wametoka kwenye bodi, viongozi kabisa wanayesema wa maana wanaenda baa kukaa na kuagiza bia chupa mbili na kuwaita waandishi wa habari wakaweka pale kwenye meza ambayo meza yenyewe haina, yani meza ya baa ya mama ntilie ndio inakaa pale, wameweka maiki, wanaanza kuongelea yani uwezo wa Simba, tathmini ya Simba, maendeleo ya Simba, unaenda kuongelea pale. Kwa kweli hata mimi ni mwana Yanga, lakini sikupenda kile kitendo, bado wanakiendeleza. Lakini nikachunguza, nikarudi nikachunguza, hawana slogan daima mbele nyuma mwiko, kumbe hawana.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu nikachunguza hawa kwa ajili hata ya nyuma wanachukua, sisi ya nyuma hatuwachukui, tunayaacha, hayana mpango. Wao wanabeba. Nikarudisha nyuma tena nikaangalia, nikajua kumbe waliwahi kufanya mkutano ba, afu akaambiwa kikao hiko cha harusi. Yaani Lage akiwa kiongozi, kitu kama hiko.
Unasemaje hapo? Hebu rudie tena.
Umeona bwana? Kipindi kile huyu huyu Lage kitu kama hiko alikuwa nje ya nchi. Alafu huku wanafanya kikao, unaona iko DDC, DDC kama sio DDC sijui ukumbi gani ule.
Walifanyia sehemu gani?
Umeelewa vizuri eh?
Alafu wakahitaji?
Yule kaulizwa na Maulidi akiwa mwandishi wa habari, anaulizwa bwana, huku kuna kikao kimefanyika 1 2 3 mkutano. Akasema mkutano huo sio mkutano, huko ni kikao cha harusi. Umeelewa? Sasa alikuwa anataka kuolewa sijui nani kwa kipindi kile. Akasema hao ni mambumbumbu. Umeelewa vizuri? Yaani katika watu wanaotukana kila kukichwa ni Simba. Waliitwa wazee wa vizibo vya baa, wakaitwa hao vikao vyao wanafanya baa. Wale kwanza kipindi ambao wanaitwa ni Baba Ahmed Simba, ilikuwepo sababu ya kubwa kabisa kufanya vikao vyao baa. Na leo hilo jina lilikuwepo, watu nawakumbusha lilikuwepo. Tumewaita sana ujue Baba Ahmed Simba kipindi cha nyuma. Umeelewa vizuri? Cha yule Laga akiwepo kiongozi. Sasa basi, sasa hivi wanadumisha mila na desturi. Ina maana wajaacha, bado wako kwenye mfumo ule ule, bado
Kwa hiyo formula hii ni ya kwao, kwa kama wamejijengea formula ya kwao.
wamejiwekea katika formula ya kwao. Ndio maana wao wakienda kwenye ukumbi wao uelewi ule ukumbi. Umeelewa vizuri? Yaani hao watu wa kwenye mabao, ule ukumbi ukipelekwa, yaani sasa kama umempeleka mtu ambayo, yani unajua kama hujawahi kupanda ndege hata siku moja. Alafu siku sasa unachukuliwa wewe na mvi zako, unapelekwa airport pale. Kila mzungu anayepita wewe unataka umwangalie. Na kila ukikaa unaona kama wewe yani uelewi, yani kwamba uko wapi, unaona kwanza kukawia ndege kuondoka, yani dakika unaziona bado tu unauliza atuondoke, atuondoke. Ndio ilivyo sasa Simba. Umeelewa vizuri? Kikao kweli wameenda kufanya pale, na siku ambayo wanaenda kufanya kikao, mimi bahati nzuri ambao kuna mshikaji wangu nilimfuata lile eneo la baa, unaona linipigia simu, mimi nikaenda pale, nilivyoenda nikakuta maiki kibao, nikauliza kwani kuna nini pale? Akaniambia hao bwana Simba wana mkutano, huyu Mondo anakuja kukaa hapa au nani? Akaniambia hapana, wale wajumbe. Umeelewa vizuri? Ndio ninakuta sasa ananiambia wajumbe wenyewe, naangalia kuna ndo kuta yule mjumbe anakunywa pombe kule kwanza, baada ya kumaliza kaja katoka kaja kukaa hapa. Kaja kukaa pale na hutubia. Umeelewa vizuri? Maana yake wanaanza kuchambua. Sasa yale waliochambua yale, kwani walikuwepo wapi? Si kwenye dara ile ile. Sio walikuwepo mule mule. Anakuja kusema Mo anakopesha mpaka hela ya tembele, mpaka hela ya boxer. Yale ndio nilikuwa naongea mimi. Mimi nilikuwa naongea yepi ndugu mwandishi? Hebu niambie.
Ni kweli kwa taarifa ambazo nilikuwa nazipata kutoka kwako na unaambia watazamaji wa Rama White TV wakifuatilia zile klipu nyingine zipo katika mfumo ambao unaongea, ni kweli.
Yapi? Ndio.
Ila na wewe ni mwanafamilia kwanza?
Si, ndugu mwandishi, unarudia hilo neno. Mimi siwezi kuwa familia kwa sababu mimi ya kwenda pale nimekuambia nimemfuata rafiki yangu. Kama hapo ulipokuja nyumbani. Umeelewa vizuri? Umenipigia simu tena, ulinipigia simu sijapokea. Unaona, sijui umekutana na nani huko kakwambia mimi nipo huku. Umeelewa vizuri? Maana yake wewe ulipokuja hapa familia na mimi.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sasa mimi nilikwambia baa anaingia mtu wote kwenye ukumbi, ndo mtu anaingia na kadi. Yaani ukumbi uingii mpaka uhalifiwe. Baa hata yani hata muhuni anaingia baa, hata mtu asiye na akili anaingia baa kwa sababu milango iko wazi muda wote, ukaguliwi. We baa kuna kukagua, baa kuna kukagua. Ukati kinacho wewe utakaguliwa usiingie na kisu. Ukiingia ndani mchupa si ipo. Si silaha ile au? Mimi ndio maana naonaga watu kama wandazimu. Wewe unakagua mtu asiingie na kisu mule baa. Alafu ile chupa yenyewe ile, umeelewa vizuri? Ni yani ni glasi ambayo inaweza mtu kampasua kushinda nini? Kushinda kisu. Sasa ndio maana sehemu zile wanaenda wauni kama wale walioenda wale kukaa kikao, na mimi nimekuambia nilienda kwa sababu nilipigiwa simu na mshikaji wangu, kuna mambo kidogo ya kikazi kazi ilikuwa tunaongea, mimi nikafika pale. Ndio nikasikia anaongea. Ndio nikakaa kimya, nikajadili, nikasikiliza yule mlevi alivyokuwa anaongea kuhusu Mo. Mo ni tapeli, Mo ni mwizi, ni yale yale ilikuwa tunaongea sisi. Mo ndo anayebabaisha, Mo ndo kitu anayeumbisha, na yale kaja kuongea yule alikopo wapi? Si upande nani, upande wa nani wa timu pale yulikopo yeye ndo kwenye bodi pale yupo. Si wale viongozi wale waliongea pale wanasema zile siri kwamba yeye anakopeshwa. Akitaka kusafiri wapi, na yale niliongea mimi. Pre-season walioenda ile Mo alikopeshwa milioni 70 sijui, akaandika Manikajula yule akaitwa yule Kajula yule akaitwa akasaini akaandika akasema nakopesha hizo. Aka sijui hela gani sijui nilisema yote, watu watafute katika klipu zangu zote kwenye media.
Umeelewa? Ukija katika hizo media ambao ukitafuta mimi MZEEE wa Kilinge utakuta Mo na mzungumzia vipi na kitu ambacho wana Simba ilikuwa nakelekwa tukiongea. Ni kweli kaja kuongea nani sasa? Mtu wa Simba. Ni kweli kaja kuongea nani? Yule Mo aliyofungiwa yule kaja kuongea tena. Ni kweli kaja kuongea nani? Anaongea nani tena? Unakuta kina Miraji wanaongea yale tulikuwa tunaongea sisi. Sasa yule Mo tukisema kwamba mbabaifu na mbabaishaji, ndugu mwandishi, kikao walichofanya Makolo Madunduka aka wazee wa kufa kiume wameenda kufanyia baa na kwa sababu wenyewe walevi na kwa ajili wenyewe wajielewi timu yao wanataka nini, wanatoka wapi, wanaenda wapi, kitu gani wanachokitaka. Wao wameng'ang'ania Afrika. Haya, wao nafasi ya saba, sawa, kaeni huko huko nafasi ya saba hiyo Afrika. Sasa hivi wanaitwa Toto Nzuka. Nani aliyopeleka hapo kama sio huyo Mo?